Cha furaha na mafanikio wakati taasisi tunayoisimamia ikipiga hatua nyingine ya kihistoria ya kuzindua tawi jipya hapa Mwanza. Uzinduzi wa tawi hili ni jambo la kihistoria kwa benki, kwa biashara, uchumi na ustawi wa Mwanza na watu wake kwa ujumla. Kwetu sisi kama bodi, hii ni nafasi nyingine ya kuhakikisha kuwa tunatoa ushauri na ushirikiano wa kuliwezesha tawi hili kushawishi wadau wapya mbalimbali kujiunga na kupatiwa huduma kwa ufanisi mkubwa. Kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa bodi, tunaahidi kuwa tutaendelea kushirikiana na uongozi wa benki ili kuhakikisha ukuaji na wa ufanisi na ubora wa huduma za kibenki kutoka katika tawi hili na benki yetu ya Finca kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niungane na afisa mtendaji mkuu kusisitiza kuhusu dhamira ya Finca ya kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi thabiti na mahiri wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kupiga vita umaskini na kuleta maendeleo kwa wananchi wa taifa hili. Hii azma ya kuondoa umaskini ni nguzo na ni azma pia ya taasisi hii yetu ya Finca. Tunataka au tunapigania kuondoa umaskini hapa Tanzania.
Kwenye sekta ya uvuvi katika mkoa wetu wa Mwanza tunachangia 7% Na viwanda hapa kwenye uvuvi nimeisema makusudi na nyie mpate picha na baadaye nitaeleza. Uvuvi peke yake ni 7%. Na kwa upande wa viwanda inachangia 8% ambayo inaunganisha madini, umeme, maji, ujenzi na uzalishaji katika maeneo mbalimbali. Lakini hata hivyo kwenye hii sekta ya uvuvi ambayo inachangia pato la mkoa 7%, bado sisi kama viongozi wa mkoa, na ndio maana hapa ninawaambieni hata na ninyi Finca muweze kujua sekta hii ya uvuvi tukiiweka vizuri na tukasimamia vizuri inaweza kuongeza pato la taifa kuliko ilivyo 7%. Hapa maana yake nini? Kama nyinyi microfinance Finca hii mkaamua kujiwekeza katika kuwapa watu vizimba kama alivyofanya juzi Mheshimiwa Rais wetu, watu wakaongeza uvuvi wa samaki, maana soko la samaki hata mkiuliza Mr. Smooth duniani hatuwezi kulimaliza. Samaki peke yake inaweza ikaimarisha Finca, ikamuimarisha mtu mmoja mmoja na ikaongeza pato la taifa. Mkatafuta fiber boti ambazo zinakwenda kasi mpaka kwenye kina kirefu kule, wavuvi wetu wakaenda mpaka vile visiwa vya katikati ambako ndiko samaki zipo nyingi, mkawatengenezea mitumbwi ile mikopo, baada ya kuwapa fedha mkawapa mitumbwi, wakaingia majini wakaleta samaki kwenye sekta ya uvuvi. Hata kwenye taasisi yenu hii ya Finca na Microfinance Bank tunayokwenda kuifungua leo inaweza kuleta matokeo chanya kuliko eneo lolote. Hapo vipi? Ndugu washiriki na ndugu wana Mwanza wote, nimeeleza takwimu hizi kwa uchache, si kwa sababu mimi ni bingwa wa takwimu, mimi hata hesabu sikusoma, lakini nilikuwa najaribu kuambia ili sasa nyinyi taasisi ya Finca na taasisi zingine wote wanaonisikiliza tupate uhalisia, kwa sababu unapowekeza unategemea upate kwa maana ya taasisi, serikali ipate na jamii ipate. Utakapokuwa tukiadhimisha miaka pengine 50 ya kuanzishwa Finca na ambayo imeleta matokeo machanya kwa taifa letu, na mifano hapa mmeitoa, mseme ala, alikuja mgeni rasmi hapa akatupa takwimu na sisi tukajielekeza huko. Haya matokeo tunayoyaona ni baada ya kupata ile taarifa.